Tukiingia kwenye masuala ya elimu ni kwamba wanafunzi waliomaliza kidato cha nne na hawakufanya vyema wameshauriwa kutokata tamaa maishani ila wajiunge na vyuo vya kiufundi vilivyoko kote nchini. Akiongea kwenye warsha ya kuimarisha uhusiano kati ya kundi la wanawake kutoka milki za Kiarabu na taasisi ya Amboseli, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo Helen Kibe alisema vyuo vya kiufundi vina uwezo wa kujenga nyenzo za vijana ili waweze kutimiza ndoto zao maishani na kuwataka vijana kujisajili kwa wingi kwenye vyuo hivyo. Aidha, aliwataka wazazi kuwapa wanao uhuru wa kuchagua kozi wanazotaka kusomea katika vyuo vya kiufundi.
It is important for those who really did not achieve the grade to go to the university to start thinking of doing courses that are skill-based. This is how they are going to build themselves, because the white-collar jobs are not many, and only few companies can be able to absorb the few that will even also go to the universities. For our nation to grow and for the world to grow, our young people must embrace the skill-based courses.
There are so many young generation outside there. They think like it is a must that you get a job where you have been employed to be in an office, but that one not, it is not only the opportunity. Even this, the being a chef is one of the best opportunities.